Kama nitafutieni fimbo.
Sogeni pale.
Simama. Hawa watoto watatu, wewe unaitwa nani? Isa. Wewe? Faridi. Wewe? Isa. Hawa watoto watatu niliambiwa ati wameacha shule. Wazazi sogeni hapa watoto. Simama nyuma ya watoto. Watoto wameacha shule na wazazi mpo. Nimewambia hivi sasa hatuna Tunduru ya namna hiyo. Hatuna. Hizo zama zimepita. Kwa hiyo sasa hivi tunachukua hatua kali na sheria zipo. Mtendaji, na kuelekeza, fuatilia watoto wote wote ambao ni watoro shuleni, wote watoto wote watarudi hapa. Wao na wazazi wao watachagua ama kwenda gerezani au kurudi shule. Yaani ni chaguo. Wewe umeniambia utarudi kusoma? Na kuuliza.
Ongea kwa sauti.
Utarudi kusoma? Lini?
Jumatatu.
Jumatatu? Jumatatu?
Ndio.
Huyu anataka kushule Jumatatu? Kesho Ijumaa. Wewe kesho asubuhi uko hapa shuleni, sawa? Wewe unarudi shuleni lini? Kesho asubuhi, mzazi, tumeelewana? Wewe unarudi shuleni lini? Kesho Ijumaa. At any point in time, ikitokea hawa watoto wanaanza kucheza cheza na shule, mnaripoti kwangu, nitadili na mtoto na mzazi. Na sasa hivi nikikamata, ninakamata na kutupa huko kabisa. Mwalimu, nataka uteue mwalimu mmoja aadminister hapa adhabu ya viboko kwa hawa watoto. Alafu kesho mtawapangia adhabu zingine za shuleni. Nataka viboko vya nguvu. Wewe anza hapo. Nenda hapo chini. Anza wewe. Mwalimu, nataka viboko vya nguvu. Ni vingapi?
Vinne.
Ni vinne. Viboko vya nne, vinne. Na ukiugusa tu tumeahirisha. Na wewe nenda pale. Wazazi, nataka kuwaonya. Jukumu lenu wazazi ni kuhakikisha watoto wenu wanakwenda shuleni. Jukumu la walimu ni kuhakikisha watoto wanafundishwa shuleni. Jukumu la Rais Dr. Magufuli na serikali yake ni kuhakikisha anazidi kuboresha miundombinu ya watoto kukaa shuleni. Majukumu tumegawana. Kwa hiyo kama huyu mtoto haji shuleni, mzazi nitakula na wewe sahani moja. Kama huyu haji, mzazi nitakula na wewe sahani moja. Na kama huyu haji, wazazi tumeelewana. Pana ambaye hajanielewa? Pana ambaye anasema kwamba mkuu wa wilaya unazungumza upuuzi? Wanafunzi tumeelewana? Ndio. Walionielewa wanyoshe mikono juu. Haya, nawashukuru.